Asante sana, asante, nashukuru sana. Mheshimiwa ndugu na rafiki yangu Amos Kimunya, Tabitha, Ron, your children, Baba Parokia na mafathers ambaye mmeandamana pamoja na wao, viongozi wa eneo hili la Nyandarua, Wakenya wenzangu wa hapa Miharati, Kibiribiri na Nyandarua. God is good and all the time. Muriega, muriega rĩngĩ, tugeithanie tu o harĩa tũrĩ o ũguo tukimenye tũrĩ o wega ithuothe. Tumekuja hapa siku ya leo kushirikiana na ndugu yetu Mheshimiwa Amos Kimunya na familia yake kumkumbuka dada yetu Lucy ambaye Mwenyezi Mungu alimuita siku ambazo si mingi zilizopita. Na mimi wakati huo, kwa sababu vile mmesikia mambo yalipangwa kwa njia ya haraka haraka, tuliweza kuongea na Amos, lakini sikuweza kufika kwa sababu ya vile mipango ilikuwa ya haraka haraka, lakini nikamwambia liwe liwalo, mimi nitakuwa pamoja na wewe ndugu yangu wakati mtasherekea maisha yake kule nyumbani, na ndipo niko hapa siku ya leo. Niombe radhi kwako Amos na pia kwa baba parokia. Sikuwa nataka ati nikose misa, lakini leo pia kulikuwa mazishi ya rafiki wetu pia, na ni rafiki wetu pamoja ambaye pia aliaga. Alikuwa afisa mkuu wa polisi, alikuwa anaitwa Bwana King'ori Mwangi, ilikuwa kule upande ya Tetu Nyeri, na lazima tungeenda huko, lakini kwiragwo kaba gucererwo handu ha gwika atia, twakirikia kuu nigetha tucoke twacoka twagĩũka na gũkũ nigetha tũgĩkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Sitaki kurudia yale ambayo yamesemwa. Lucy alikuwa mama ambaye alikuwa mpenda watu. Vile mmesikia, ni mara nyingi mara nyingi ametukaribisha kwake nyumbani, na yeye hakuwa ule mama anawakaribisha alafu anawawacha. Tukiingia kwake tulikuwa tumepata ametupikia, yeye mwenyewe ndio alikuwa anatuandalia chakula, na yeye pia alikuwa na mawaidha ya kutupatia pia. Sio msiseme tu ati mama kazi yake ilikuwa ya kupika tu na kuandaa chakula alafu kuondoka. Hapana, alikuwa pia na mawaidha na maono ya pahali nchi ya Kenya inatakikana kuwa inaenda. She was a conservationist, an environmentalist, and passionate about it. So she was, as much as Kimunya ndio alikuwa mjumbe, asiwadanganye yeye ndio alikuwa ati anaelewa mambo yote. Ndũĩ nĩ twendaga kũhenania hĩndĩ ĩmwe arũme nĩ twendaga kuga atĩ nĩ ithuĩ ene maũndũ mothe. Wona kaũndũ kega gekĩka, nĩ niĩ, nĩ niĩ. No mũtwe ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata nĩ ũrĩa ũtaiguĩkaga kana kanua karĩa gatakaiguĩkaga.
Karĩa kahehagĩrĩra mũndũ gũtũ hwaĩ ũkaiga hau we nawe wĩmenyerere kana rora njĩra ĩno. Kana mũthuri arũgamĩte harĩa already nĩ mũcore raini ũgũthiĩ ũũ. Na arĩa matathikagĩrĩria atumia ao gũtirĩ ũkinyaga harĩa endaga gwĩciria nĩ arenda gũkinya. Koguo inyuĩ arũme na inyuĩ anake mũraiga tũmũtare, reke tũmwambĩrĩrie hau. Mũkamenyaga atĩ mũtiarehire atumia mĩciĩ yanyu atĩ mamũrugagĩre na mamũthambagĩrie nguo. Hapana, she is your equal partner and she has come to build and develop your family, to build and develop your community. She is your partner, not your slave. And that is why we respect Mheshimiwa Kimunya, because he took Lucy both as his friend, his partner, and his wife. And those were two very critical issues in making him who he is today. Kwa hivyo, we are celebrating the life of a great woman who has left an impact sio tu hapa kwa constituency hii, kwa yale ambayo tumesikia, lakini pia kwa nchi nzima. She was very critical in promoting women's golf in this country. She was very critical in promoting women issues across the country. You heard in her early life, even before waingie siasa, kazi yake ilikuwa kushughulikia mambo ya watoto huko nje Kongo, Somalia na kwingine, kujitolea kutumikia wananchi. And that is what tunaita na kizungu servant leadership. Sio wewe kuwa kiongozi ati kwa sababu sasa wewe ndio kiongozi uwe wewe ndio unatumikiwa. La, wewe ni kiongozi wa kutumikia wananchi ambao unaongoza, na huo ni muhimu. Na ndio nafurahi nikisikia viongozi wakisema ya kwamba wataendelea kuemulate hizo vitendo ambavyo mama alishikilia, na hiyo ni kitu ya muhimu. Kwa hivyo mimi yangu si mengi, mimi siku hizi sineni mambo mengi, naangalia dunia tu. Niliwaambia saa ingine naangalia, unaangalia, unashika kichwa, unasema Ngai witũ Jehova. Saa ingine unajiuliza ni kuli, saa ingine lakini Kenya ni nyumbani tu, tutaendelea, tunatakia wale wako mema, lakini wanaambia kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel Nyandarua, kama ni constituency ya Kenya, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele, sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika wewe nĩ ya kũingĩra mũtaro. Koguo angĩkorwo nĩ mũrenda gũtongoria bũrũri, rorai mbere mũmenye kũrĩa mũratwara andũ. No mwatinda haha na njukũ na igenyo na maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ rĩ. Hakuna pahali mnaenda, hakuna pahali mnapeleka nchi. Nchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile Wakenya wako nazo. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi. Nawashukuru mafadha wetu. Sikuweza kusikia, nimesikia ile homily imetolewa inathikiriria mahunjio, koguo father nĩ ndĩrĩgĩũka kanitha mũthenya ũmwe ndĩkĩigua ũrĩa ũhunjagia. Nĩndĩrĩũka, nĩndĩrĩra Kĩmunya ndehe mũthenya ũmwe.
Gĩtiguo nĩgetha ndĩkĩigue ũrĩa ahunjagia kana nĩ atĩa? Ĩni tondũ ũmũthĩ nĩ ndagĩũka njereirwo hanini, koguo nĩ ndĩrĩũka mũthenya ũngĩ tũgĩkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ no njugire Ngai amũrathime, Ngai amũige, Ngai atũige tũrĩ andũ a Kenya, twendane na bũrũri ũthiĩ na mbere. Gĩtiguo? Rathimwoi nawe Kĩmunya na familia yaku o ũguo mwerwo, ithuothe no gũthiĩ tũgũthiĩ, o mũndũ gwake, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtigwo, lakini mjue ya kwamba hamujawachwa hivi, mumewachwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ako ndani yenu, ako katika nyumba yenu, na yeye ndio atakuwa your strength and your shield through these difficult times and as life continues and moves forward. God bless you. Asanteni sana.
Andũ aitũ nĩ tũhũrĩrei mũgathe karũhĩ nĩ atwĩra ciugo cia goro. Asante sana. Father nĩ wakĩigua mgeni ni ũkũgĩa very soon. Asante sana mheshimiwa, atafuatilia hiyo. Asante sana na tumeshukuru. Nitamuomba Ron akuje pass a vote of thanks, but just before that nataka tu kusema tukitoka hapa, tafadhalini, Mama Lucy was very generous. Imesemekana na mmesikia. Kwa hivyo msiende kabla mjakula kitu. Tutakuwa na service hapa na tutakula pamoja. Halafu familia ile miti mliona ikifanyiwa blessing, tutaenda kuipanda. Tutapanda ingine hapa shule. Tukitoka hapa immediately tupande hizo, zingine tutapanda nyumbani familia peke yake. Lakini tukipewa vote of thanks, Father aturuhusu tupande miti hapa. Your Excellency, tutakuwa nawe hapo. Hiyo miti utapanda kesho, utapanda leo ya kwanza. Halafu tutashiriki pamoja kwa chakula. Kuja Ron, urudishe vote of thanks. Asante.
God is good and all the time. The fourth President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the Governor of Nyandarua, His Excellency Badilisha, the current MP of Kipipiri, Your Excellencies, dignitaries, various government and political leaders, family, friends, distinguished ladies and gentlemen, all protocols observed. Mwega. Mwega rĩngĩ. On behalf of our family, allow me to take this opportunity to sincerely thank each one of you from the bottom of our hearts for making time to give our beloved mom, Lucy Wanjiru Muhinga, a befitting send-off. We treasure your presence and support, but allow me to give a special thanks to the following. First of all, I would like to start by thanking the Almighty God for giving us 63 amazing years with our beloved mom, and also for giving us a bright day with this great weather today. And most of all, for giving us the strength and courage to go through this tough period. To the church, thanks to Father led by Father Kahomboro for giving us God's blessing and officiating today's Mass. To the leadership of the country, very well led here today by the former President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, to the current President, William Samoei Ruto, and all the leadership. We want to thank you for your kind words and all the support that you've given us as a family. You've come to with us, and you've also given us your support, even and also hospital For taking care of Mom up to her last, and allow me special acknowledgement who took care of Mom to her last day. Who was Dr. Patrick Mbogo, who was a renal specialist, and Dr. Wanjugu Muhindi, who was a chest specialist. Allow me to specially single out one doctor, Dr. Kiarie, Gladwell Kiarie, who is a top oncologist. Unfortunately, she couldn't make it here, but as much as Mom had nothing related to cancer, Dr. Kiarie ensured that every visit that Mom had was very seamless and she got the best doctors to attend to her. To the organizing committee, led by the chair, Honorable Mugambi Gichuki, who was also the MC for this event, and from the moment that we got the sad news, they were quick to reach out and comfort Dad. To the extended family from Kipipiri here to Murang'a for making their way to celebrate Mom's life. To the whole golfing community, as you heard, that is Muthaiga Golf Club, the Kenya Ladies Golf Union, where she was a past chairman, and recently she had just been appointed to the Senior Ladies Golf Committee. Allow me to appreciate you for your kind words and for being part of Mom's golfing career, which she treasured. To all the organizations, formal, social groups that Dad, Tabi, and myself, and the rest of the Kimunya family were involved in, we sincerely appreciate all your support and contributions. I would also like to thank the staff at home who took care of Mom during her time and for all the support that they've given her and they continue to give our great-grandmom, Mom Maria. We'll also want to thank the service providers, that is the caterers, the team who've provided the tents and all the food that you're going to enjoy today for making today a success. To all those who came home to condole with us, we are sincerely grateful for your tributes as they've gone a long way in helping us to heal as a family. To everyone here, I want to appreciate you for making time out of your busy schedules to come and condole with us as a family. Thank you for your emotional, moral, and kind financial support. May the Almighty provide you, and may whatever you give come back to you tenfold. Lastly, to those who could not make it to be here physically, but are watching us virtually, as you can see on the screens, through the live stream channel, I want to sincerely thank you and your warmth, and we feel your warmth with us. For those I might have missed out to single out, please. Ngatho cia mwanya kĩinyuĩ othe wa gũka ũmũthĩ kũheana igongona rĩrĩ rĩa kwĩra our dear mom Lucy Mũhinga the celebration of her life, kuma kwanjia na Ngai tũthiĩ kĩ kanitha na kũthiĩ kĩ ateti othe. Nĩtuona mũteti our former president haha, kĩ governor and all the leaders moka gũkũ ũmũthĩ, mandagĩtarĩ othe matũteithirie kũrĩa maroraga mami kũrĩa Nairobi Hospital, na inyuĩ othe nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno kuga twĩ hamwe, na nĩ ndĩrona wendo wanyu nĩ. With that, I want to sincerely thank you and pray that you continue to let Mom's legacy and her memory continue living in all of us, both now and forever. Asanteni sana, asanteni sana.
Confirm sound ya sound inapotea, but unaweza tumia yangu.
Ndikwenda mũhũre na mahiga ndokĩra kwaria ndiraria, no tũrauga tũrũgame tũhoere kĩrĩa tũkũrĩa. Nĩ tũtiĩrwo nĩ kũrarĩo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, tũrathime Ngai ithuĩ na irio ici tũkũrĩa nĩ ũtana waku, tũrĩe tũgĩe na hinya wa gũtungata wega.
50 mm Inakuwa na
Nĩ gũtuĩke guo. Karibu Your Excellency Manunga, wĩna ibuku rĩa